Tutakuja kuvuruga hiyo bunge. Sisi hatutaki kutumika.
Mweshi, sisi hatutaki mabroka.
Sisi
Hatuna ubaya na wewe.
hatuna ubaya Silaja, hata sisi tunaweza kubali saa hii uanze kampeni.
Hatuna ubaya na wewe. Sisi hatutaki ubroka. Hatutaki watu wanakuja kwa mloni.
Hivyo wewe umejaa mlio wako, lakini niyo mambo yenye watu wanakuletea hakuna.
Wewe uko safe, hakuna mwenye atakuguza. Usipitie broka.
Kubali kitu mbaya kufanyikia mheshimiwa, tuko na wewe.
Hakuna.
Lakini hao mabroka wachane na
Hao wenye wamekuja, hao akina Nyando hawa.
Mimi kama
Kina Nyando.
Haya, 1 minute. Press ifanyike.
Ah, haiwezi fanyika.
Press ifanyiki.
Haiwezi fanyika. Haiwezi fanyika.
Tena na kamera. Wacha Mweshi aongee. Mweshi ongea.
Na kamera.
Wacha wewe, Pokot, wacha Mweshi aongee.
Acha Mweshi aongea.
Mheshimiwa ongea, mimi niko hapa.
First of all nataka nishukuru vijana kiongozwa na youth leader, rafiki yangu na Waingo hapa na vijana wote ambao wamekuja. Kwanza nataka niwashukuru because unajua sometimes unatembea ndio ujue mengi.
Yeah.
So I want to assure you that we are going to work together because the agenda that we are having right now ni agenda tu ya kuongea na vijana, hasa sana kuhamasisha vijana mambo na criminal cases.
Na crime, yeah.
Yeah, hiyo ndio tunataka turudishe chini.
Yes.
Mimi mwenyewe mambo ya alcoholism, we must fight together as young people who want to build this nation. Then now mambo ingine ya mirengo ya nini ya siasa, hiyo itakuja baadaye. But for now nataka niwashukuru sana vijana kwa kuja kunionyesha sasa najua ukweli.
Ukweli hapo iko sawa.
So I'm going to talk to the youth leader ili ya kwamba pia tukuje tukuongee, kwa sababu some of the youth, they want to know my history, how I moved from the scratch all the way mpaka nimefika. And that's why pia mimi nataka vijana wenzangu waishi better life.
Ni ukweli.
And that's why I'm not selfish like wengine.
Yeah.
Next few minutes utuongee, alafu mwenyewe wenyewe mnipatie line up and tuone venye tunaenda mbele. And again, in this process we are not attacking any leader, we are not doing anything like endorsing anyone. Na hiyo ndio kwa sababu wakati unaanza saa hii mtaanza kupigana, na mimi sitaki mambo ya vita, and that is how I've been able to walk all over mambo ya Western yote, kwa Wateso wakani accept, kwa Wasabaot wakani accept, and even Port Victoria kule kwenye kuna mchanganyiko wakani accept without any attaching anyone. So guys, I want to appreciate you so much. I'm going to have a meeting with you, or maybe if I can have a meeting with you in my car, tuende penye naenda tuongee mambo mawili matatu.
Kiongozi, sisi tunashukuru sana na vile umekuja. Si ni ukweli? Na wewe ni kijana yetu. Mimi nimekujua ukisoma hii katoni hapa. Main campus Njoro.
Downtown hapa.
Ulikuwa town hapa.
Nilikuwa nakaa hapa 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 nini?
Ulikuwa unakaa hapa
No, Banga
Alikuwa bango hapa.
Congolese.
hapa kwa Koti, ndio hapa next year before COVID.
Mimi nilikujua ukipiga viatu rangi hapo Nyayo Garden, umenipata? Na
Nikikaa na watoto wa street children. Nilikuwa naenda na wachukua huko bondeni na waleta church.
sasa kiongozi, kitu yenye sisi tunataka pia sisi vile umesema tunataka pia sisi kuishi maisha kama yenye sasa wewe huko, si ni kweli? Na hiyo kuishi maisha ni kuwa kitu kimo, but mimi chenye zaidi nataka kusema mjue tu wale mabroka wa kusema mwanasiasa mambo iko hiyo, sisi tumekataa Nakuru
hao ndio hatutaki kabisa. Hao
Yeah.
County.
I think that's where the problem is.
Hiyo ni obvious. Na mimi sitaki kuficha mtu ama mtu mimi naitwa Waingo na mimi kidogo mimi penye imefikia wewe mdosi, kama unataka kuorganize mkutano, kutana na viongozi hao, mimi na huyu na kuna mwingine anaitwa Devi.
na hao tunadili nao sasa.
David.
Tunakaa chini tunaongea mambo yanakuwa sawa, tunaambia vijana wetu kwa ground mambo iko sawa.
Wengo.
Peter Salasya anakuja kutusalamia, si ni ukweli? Na sisi ndio tunakuchunga. Watu kukuja hapa wanakuweka kwa mahoteli hapa kiongozi, hakuna.
Ndio wanataka kukula wao peke yao.
Na sisi tunataka kusema hivi nani Salasya, kitu mzuri ni Mungu ametuleta hapa. Tungewapata ground ingekuwa ni mambo ingine. Kitambo nijue Mluya wetu ingekuwa ni mambo ingine. Jumumiazi na Bungoma si mbali, but mimi nataka tu tuishi kwa amani. Na nyinyi mabroka sasa hivi mmejionea. Hiyo muenda mfanye hiyo miaka iliisha. Saa hii lazima vitu tulete kwa meza.
Watafute kazi wao wafanye
Na one on one. Si ni ukweli? Na mimi mheshimiwa, najua hata kama hii mkutano imeenda hivyo, najua nimekuja hapa na vijana kidogo, bado watacheza kama wewe chini ya maji na utusamee kwa kuingilia, lakini ni vile ground iko.
Lakini utusamee kuingilia hiyo mkutano. Lakini
Na Mweshi kanaweza kuambia wewe uko safe.
Naona
Hakuna mwenye atakuchokoza, hakuna mwenye atakupiga.
kuoza hakuna hiyo, tunakuhakikishia
Sisi tuko nyuma yako. Kitu mbaya ni wenye kuleta kisirisiri.
kisiri siri.
Kisirisiri. Whereby sisi vijana watakula.
Kuja kutumia 100,000 kwa hoteli na sisi tuko huko chini tunahangaika.
Si unawaambia kitu watakula kwa shiba kwa manyumba zao. Hatutaki ubroka. Hata hakuna mwenye anaweza kuni.
So direct entry to watu wetu.
Hatutaki ubroka.
Yes.
I think that is what I've gotten here. Unajua sasa sometimes sijui mambo mengi huko.
Wewe uko safe, hakuna mwenye anaweza kuchokoza.
So guys, I'm so happy by the way.
Sawa,
Na nimekuja wewe, hiyo sababu ni mzuri.
Hata kama nikukuja mheshimiwa, tutapiga hao mabroka hao.
Watu
Hatuwezi kuguza wewe.
Sisi hatuna ubaya kiongozi.
Hatuna maana wewe.
Oluwefwe bwana, esite bura baba. Sawa, hatuna
Aya, lano. Kore kore mbambo mwelekeo bwana.
inje
Picha hapa na mheshimiwa.
Atulieni tu twende huko ndani kidogo. Ona, mtukuje hapa kidogo tuongee na mheshimiwa dakika 0.
Simama hivi nipige na wewe picha kwanza. Ngoja kwanza tupige picha na mheshimiwa bwana.
Cyrus, twende hivi.
Sisi ndio security wako hapa.
Waingo. Waingo.
Hebu tupige picha bwana.
Tumeenda.
Na mimi piga.
Kambota.
Waingo. Kutie mkutano kidogo tu alafu kalohe.
Eh?
Twende tu mkutano kidogo na dakika 5 na mheshimiwa alafu turudi. Watu wasiende.
Tupige wote wote wote. Tuko na Salasya.
Sawa.
Tuko na mzee.
Shika nipiga wewe bodyguard ya
Safi. Wewe shika.
shika ingine, shika ingine, piga piga picha, piga picha ya mheshimiwa.
Haya, twende twende, imetosha, imetosha, imetosha.
Mtu ni Salasya.
Piga picha.
Ona.
Tulia, tulia.
Piga picha.
Salasya, tuko na Salasya.
Russia right.
Kabisa. Shika. Mweshi ngoja ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Ya mwisho mzee, ya mwisho mzee.
Ya mwisho.
Tuko na Salasya, Salasya in the house.
Salasya sasa. Haya, wacha nipige na Salasya sasa mwenyewe.
Hapa si
Mheshimiwa Pokot na Mheshimiwa Salasya. They are of one caliber.
Safi.
And we are going to work together as a team to achieve what Salasya is looking for in this republic.
Mabroka wote tupilia mbali.
Brokers wote for political issues is enough.
Russia live.
Now the time is for youth. The government is for youth. And we are going to form the next government of youth with my brother Salasya.
Yes. Ah, wazi wazi wazi.
Thanks so much, Pokot.
Yes.
I need to have your number.
Yes.
Okay, mimi nasema ya kwamba karibu sana Nakuru Bwana Peter Salasya.
Eh? I'm wonderful. Hii vitu za kusema ati kushikwa.
Enda ongee na vijana wa kutoka Nakuru County,
Mimi nimezoea.
No, I need to
Yes.
Kaptembwa, Kisulisuli, Mazembe, Bunge la Mwananchi na kila mahali.
know this guy here.
Asante sana.
Twende mheshimiwa kwanza tumalize meeting then we come back.
Mheshimiwa, uko live, uko safe, uko safe, mahali uko uko safe.
Uko safe.
Pokot
Nobody will.
Uko safe.
twende.
Aye.
Pokot, huh?
Pokot.
Pokot.
Pokot tupitie bwana.
Pokot.
MC ama nani?
MCA Pokot.
MCA, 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 MCA mdogo.
Incoming.
Unaona Nuru Okanga na mimi? Sure bet. Korera Ward, Kaptembwa Ward.
Kaptembwa, right?
Yes.
Waingo, niwe tumengoja.
Huyu ndio mbunge peke yake amekubaliwa.
Bana.
Ah, mheshimiwa kutie.
Lakini Mungu ni kama alikuwa side yako bana.
Eh?
Uko ajili ya Mungu.
Ache Mungu bwana bosi.
Wewe uko safe, wewe ni kijana yetu bana. Ai. Wewe ni kijana yetu.
Mhesh, ingia hapa, ingia hapa.
Haya, sasa watu wanaenda, watu watulie bwana.
Ona, tulieni tu hapa kidogo tu, kidogo tu.
Wacha niongee na Salasya kwanza. We, tunaongea na nani watu wawili?
Kitu iko.
Watombwekse.
Oya.
Okanga.
Yes, Nuru Okanga hapa hapa.
Okanga.
Yes.
Karibu Nakuru.
Asante.
Umeonaje reception ya Nakuru?
Nimeona watu wananipenda Nakuru.
Ah, ongea tu.
Vijana wananipenda na mimi kama Nuru Okanga naweza sema kwa vijana, naomba vijana this round wasitumike, kwa sababu sisi vijana ndio tunapatiananga uongozi, alafu wakishapata uongozi wanatuacha. So mimi kama kijana wa chini naomba vijana wa Nakuru wakuwe na ukakamavu na wajitolee kwa siasa. Kama uko na document na unaweza simama na uko na energy ya kusimama, simama uchaguliwe. Usiseme wazee wanatunyanyasa na huwezi simama. Jitoze kwa kiwanja, tupambane na hao wazee ili tupate mageuzi katika nchi yetu ya Kenya.
Ukweli.
Kama mimi naenda Korera Ward kusimama huko kiti, na nika hapa pia niko na MCA ambaye Pokot pia huyo amesimama Pokot.
Yes.
So naomba vijana pia wajitoze kwa kiwanja, wang'ang'anie hizi viti, iwe senator, iwe MCA, iwe governor, iwe ubunge.
Yes.
Tuende kwa kiwanja tupimane na hao wazee.
Pimana nguvu.
Na mwisho mimi nasema saa hii uongozi iko kwa mikono ya youth.
Na uwapashe moja, uwapashe moja.
Wazee wakuja watuunge mkono, na wasipotuunga mkono sisi tutatembea njia yetu, kwa sababu sisi vijana tumetembea na wazee kila wakati, maandamano vijana, kampeni vijana, pikipiki mbele vijana, mtu akikufa vijana, enda upige mtu vijana, enda ufanye nini vijana, enda uibe vijana, raundi kijana, kijana, raundi hii tumesema tawe.
Ukitaka kutumika vibaya vijana, enda uwe vijana, kila kitu vijana. Tawe
Saa hii ni vijana peke yake.
Sisi
peke yake.
Thank you very much.
tuko nyuma yako.
Nakuru nawapenda sana, nawapenda, nawapenda.
Thank you.
Nikifika Jacaranda napeleka salamu, na siku moja nitapanga nikuje kwa bunge la wananchi hapa Nakuru tusalimiane sana.
Peleka salamu.
Thank you very much. God bless you.
Na sisi vijana ya Nakuru tunasema sisi tuko nyuma yako. Hata ukiongea kitu mbaya, sisi tunaunga wewe.
Asante. Asante. Support. Hata mbaya mnaunga.
Okanga.
Tunaunga wewe. Bora tu
Okanga. Juzi juzi tunaona Gachagua alialika nani Makarua Kalonzo hapo kwake.
Bora Okanga ndiye amesema.
Maoni yako ni gani?
Mimi naweza sema wacha watu wapimane hizo miungano, lakini kwa sasa sio wakati wa kuongelea mambo ya miungano. Wakati bado. Wakati wanaweza alikana hivyo ikuje iharibike hapo mbele na utakuwa umeongea. So mimi ile kitu naweza sema Wamunyoro pia natafuta pati yake pia yeye, na pia Martha Karua ako na yake, pia Okanga ako na yake, PK ako na yake. So tuko hapo hivyo tutasanyasanya 2027 tuone unaenda njia gani. Saa hii hatuwezi peana direction. Ni ngumu.
Na hao watu watuchungie kura bwana, zisipotee kama zile zingine.
Hatutachunga. Na kura vijana nyinyi ndio mtachunga kura.
Eh, zisipotee hizo zinapotelea msituni. Sina nachunga kura.
Tutaipiga kura na tuilinde kura.
Kwanza ya Matiang'i ndio tunachunga sana.
Asante.
Kwa wafuasi wa PK, wa PS, wa Salasya.
Kwa wafuasi wa mimi ni mtu wa PK Salasya. Already mnajua PK Salasya alinijengea nyumba, akaleta kitanda na akaleta kila kitu. So pia mimi ni mfuasi wa PK Salasya. Ile kitu naweza sema kwa wafuasi wa PK kama sisi tuko nyuma yake na tuvumilie, mvumilivu ula mbivu. Thank you very much.
Thank you.
Sawa sawa.